Leo basi studioni nipo naye Mike Mbuvi Gideon Sonko, seneta wa jiji la Nairobi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante sana,
Kwanza pole kwa jamu ambayo umekumbana nayo.
asante sana.
Naam, labda kwa kuanza, ni kitu gani kimekushinikiza wewe kutaka kutoa zawadi kwa mtu kusalimisha silaha ambayo iko mikononi mwake?
Kwa kweli sisi kama viongozi tuko na jukumu kubwa kwa hii mambo ya ukosefu wa usalama ama insecurity hapa Nairobi. Tumekuwa na masuala ya carjacking, tumekuwa na masuala ya robbery, tumekuwa na masuala ya raping. Kwa hivyo sisi kama viongozi ni jukumu letu kuhakikisha wananchi wa Nairobi wanaishi salama, wafanyi biashara wanaishi salama, watoto wa shule wanaishi salama, wazazi, kila estate ile Nairobi. Kwa hivyo kuna juzi order ambayo ilitolewa na Inspector General ya order ya kusema shoot to kill ama mwizi yote awe anamalizwa. Lakini mimi kama mmoja wa viongozi wa Jamhuri ya Kenya, kama seneta wa Nairobi, nilikaa chini nikaona ile order ya shoot to kill pengine wananchi wameelewa vibaya ama mashinani imeeleweka vibaya, kwa sababu mimi naona ile order ya shoot to kill si sawa. Mwizi anaweza kuwa ameiba mobile phone na labda ni kijana na labda kuna changamoto zimemfanya kuwe mwizi. So mtu ameiba simu, kupiga risasi kuua, ile si sawa. Lakini Inspector General alimaanisha polisi kama amevamiwa na ako na silaha anaweza itumia kujikinga, na hiyo ni sawa, sababu hata polisi ni wananchi, hata polisi ni wapiga kura, hata polisi katiba inawachunga. Kwa hivyo mimi nimeona sisi kama viongozi, polisi na watu wengine wote na hata hawa waizi wenyewe, ni muhimu tukae chini. Number one, tujiulize ni kwa nini kijana anabeba bunduki anaenda kuua? Ni kwa nini kijana anabeba bunduki anaenda kufanya robbery?
Naam, sasa ukaamua kwamba kijana anaposalimisha bunduki unamfanyia nini?
Na ndio nakuja hapo sasa.
Naam.
Tukifanya hiyo research tukapata challenges kubwa, sababu tulipea fursa waizi kuongea, maOCS wakaongea, madio wakaongea, na kwa hii program tuliita waizi wote ambao wanajulikana ile area. Kwa mfano ile mambo waliongea, wao wanaiba kwa sababu ya ukosefu wa kazi, wao wanaiba kwa sababu ya umaskini, wao wanaiba kwa sababu mtu ako na family, ako na bibi, ako na mama, ako na watoto shule wanamtegemea na hana uwezo. So tulipojua hiyo shida yao, so mimi nikaonelea tukae chini na polisi tu agree, tupeane amnesty, na hiyo ni kwa Nairobi, sababu mimi sina capacity ya kunegotiate na mwizi on behalf ya serikali. Mimi ni senator, naweza negotiate on behalf ya wananchi wa Nairobi. So tukapeana hii changamoto kwa vijana wezi, yoyote aliye na bunduki, yoyote ni mwizi, asalimishe, na kuonesha sisi tuko tayari kuwafanyia wananchi wetu kazi.
Naam.
Ile bunduki ambayo inafanya uhalifu, ambayo inaweza kuua mfanyi biashara wa Nairobi, inaweza kuua mwanafunzi wa Nairobi, mtoto wa Nairobi, jamii ya Nairobi, isalimishwe. Na kama ni umaskini, na kama ni ukosefu ya kazi, na kama ni ukosefu ya pesa ya kukula, then hiyo bunduki, kwa kila bunduki inayopeanwa, nikasema mimi mwenyewe nitajitolea shilingi 50,000. Na kama ni mwizi anaiba na kuna family na bibi, tutapea bibi yake biashara ya kuanza maisha, na kama kuna challenge ya school fees tutalipia mtoto school fees.
Naam.
So kama wewe ni mwizi na unaiba sababu ya ukosefu ya chakula, ukosefu ya karo ya shule, ukosefu ya bibi yako ana biashara ama chakula ya family, na hizo vitu zote tumekupatia.
Naam. Sasa Mheshimiwa Sonko, unajua mwelekezi wangu vile umekuja kuchelewa, nasema muda haunasi, lakini nimeahidiwa kwamba katika taarifa za Kiingereza bado nakuhitaji.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na mahojiano zaidi uweze kufanua yote hayo kwenye taarifa zetu nyinginezo. Hata hivyo nasema asante kwa muda wako.
Asante.
Naam, shukran sana. Na mtazamaji, basi muda ndio kama hivyo basi umetoka kisogo na umeweza basi tumekuwa naye seneta wa Nairobi Mike Gideon Mbuvi Sonko, lakini ataendelea kuwa nanyi katika taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza ambapo naarifiwa wenzangu upande ule wa pili nataka kuwasiliana naye. Mashirima.